Rais William Ruto amewaagiza waajiri ambao hawajatekeleza nyongeza ya asilimia 6 ya mishahara iliyotangazwa mwaka uliopita kufanya hivyo mara moja. Kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Labour Day katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, Rais Ruto amesema kwamba haikubaliki kwa waajiri kutekeleza nyongeza hiyo. Wawakilishi wa waajiri FKE hawakupewa nafasi ya kuzungumza na wafanyikazi kwenye maadhimisho hayo, ambapo Rais Ruto alitumia fursa hiyo kuratibu mafanikio ya serikali na kunadi mswada wa fedha wa mwaka 2025.
In 2023, we operationalized the law mandating a savings contribution of 6% by both employee and employer, and the result has been remarkable and impressive. In just 2 years, we have mobilized 280 billion in national savings, nearly equal to what we saved over 6 decades. By end of this year, we will have doubled that 60-year figure. And by 2027, we project to have raised close to a trillion in domestic savings. In 2.5 years, we have managed to overtake Angola, we have managed to overtake Ethiopia. Now Kenya is the 6th largest economy in Africa. In fact, it is the largest economy in East and Central Africa.